Katika kitu kimoja ambacho kinaonekana kuwafurahisha wengi hasa timu Hamisa ni kuhusiana na PRICILA kubeba mtoto wa PAULA. Yani kitu ambacho kinawafurahisha timu Hamisa ni kuona PRICILA akibeba mtoto wa PAULA. Sasa PAULA kama unavyojua ana mtoto anaenda kwa jina la AMARA, na tunaona kuna taarifa niliyoipata ni kwamba mwanadada PAULA alikutana na PRICILA au sio bana katika moja na mbili, na tunaona kuna kitu kinaonekana kuwafurahisha hawa timu Hamisa, na kwa namna moja ama nyingine tunaona kwamba wamekutana sehemu, kila mtu akiwa amembeba mtoto mwenzake, ambapo tunaona AMARA alikuwa analia akimwona mama yake akiwa amembeba RAKEEM ambaye ni mtoto wa Jux. Lakini pia tunaona kuna picha nyingine ikimwonyesha AMARA akiwa amebebwa na PRICILA ambaye ni mke wa Jux. Sasa kumbuka huyu PRICILA ni Mnigeria au sio bana, na tunaona anatoka na African boy Jux. Kwa hiyo tunaona harusi yao iliweza kufanya vitu vikubwa sana, na tunaona waliweza kufanya makubwa sana huko Nigeria, lakini inasemekana kwamba ndoa ya PAULA au sio bwana, ndoa ya PAULA pamoja na Marioo iko mbioni kutokea, na tunaona wawili hawa tunaona jinsi ambavyo wanapendana, na kitu ambacho kinaonekana kuwafurahisha mashabiki ni jinsi ya ukaribu wao. Inaonekana ni watu ambao wana connection na wana bond kutokana na wao ni masuperstar, na hasa ukizingatia Jux harusi yake ilikuwa ni ya gharama sana, au vipi bana? Na tunaona hata wawili hao kukutana imefanya pia mashabiki zao pia kuweza kufurahi. Lakini sasa nakusomea maoni ya mashabiki hasa kutoka kule Nigeria, lakini pia wengine wa Tanzania. Mmoja kaandika "Mrs. PRICILA Ajoke Hadiza Mkambala is a sweet soul. The evidence written all over her heart. You don't have to know her personally to see her kind-heartedness and loving spirit." Yani kwa namna moja ama nyingine PRICILA ni mwanadada ambaye ana roho nzuri sana. Sio mdada mnafiki kama wengine, na kwa namna moja ama nyingine kila kitu kimeandikwa, na kwa jinsi hiyo basi ni kwamba tunamfahamu jinsi ambavyo ana roho nzuri. Akajibu at the point you are worshiping her abeg, kwamba kuna wakati unamwabudu au vipi bana? Haya, maana maneno yamekuwa mengi sana. Haya, ukiachia mbali na hiyo comment, kuna sema huyu binti hana msimamo, be careful, au sio bana? Manake kwa jinsi ambavyo tunaona amebeba mtoto wa PAULA, na kuna namna moja ama nyingine inasemekana kuna jealous between, kuna jealous between kwamba pengine kinaweza kikatokea kitu na usio kwamba PRICILA asifahamu. Unajua kuna wakati mwingine PRICILA ni mzungu sana na usio bana, alafu anakutana na mtoto wa Kiswahili, huyu ni PAULA. Kwa hiyo kwenye hii comment inaonekana ni jinsi gani ambavyo inaonekana mashabiki ni kama hawana imani sana na PAULA, na wanasema kwa kuwa hana msimamo pengine yani inabidi awe more careful au yani pay attention sana kwa sababu ni mwanadada ambaye kiukweli hana msimamo, au sio? Tunakumbuka alikuwa na Rayvanny na baadaye tunaona akaenda kwa Marioo, na sasa hivi tunasema kuna ndoa inaenda kutokea, lakini sasa ndoa hiyo bado haijatangazwa rasmi ni lini ita happen, lakini wenyewe walisema kwamba Disemba. Kwa hiyo tunaona ukaribu wa PAULA pamoja na PRICILA. Mashabiki wa PRICILA wamemwomba PRICILA kujiweka mbali sana na huyu PAULA kwa sababu yawezekana akafanya kitu ambacho kwa namna moja nyingine akamsurprise, na kwenye kumsurprise huko inasemekana kwamba yawezekana anaweza pia akawa na mahusiano na Jux, kwa sababu unajua Jux bana ni naweza kusema ni well off, mtu ambaye yuko well off, ana pesa, na kwa namna moja ama nyingine anaweza pia akamcheat, kitu kama hicho. Kwa hiyo unajua sasa hivi inaonekana PRICILA ameonekana anakuwa na marafiki wengi, tunaona Hamisa yumo, na inaonekana Hamisa pia ameolewa na Aziz Ki. Sasa kwa kuwa yuko Tanzania.
Mavazi anayovaa inaonekana kabisa ni kwamba kuna kitu pengine ana target pia kwa Jux, kwa sababu hawa ni wabongo au vipi bana? Wenzetu wa Nigeria wanakuwa wanashindwa kuelewa kwamba inakuwaje mtu anavaa hivyo ni mke wa mtu. Sasa kwa PRICILA kumkaribisha PAULA kwenye maisha yake sio kitu kibaya, lakini kwa maoni ya wengi ambayo nimeyafuatilia zaidi katika kwenye comment au sio bana, wengine nasema kwa unasoma sana comment, nasoma ushahidi ambao umezungumzwa na wengi, na kuna mengine sasa kuyazungumza kutokana na kuyasoma kutokana na kidogo hayana ukweli, alafu pia yanachochea hasira ama yanachochea bifu miongoni mwa hawa celebrity au vipi bana. Sasa kwa mtazamo mwingine PRICILA tayari ameolewa na ndoa ilikuwa takatifu na tunaona amepata mtoto wake wa kwanza kutoka kwa Jux, kwa hiyo ilikuwa ni blessing sana. Kwa hiyo pia the same PAULA inasemekana kwamba naye pia kuna vuguvugu pia, maanake anamwonea wivu ni mwenzake, pengine inaonekana anatamani pengine kupata ndoa au sio bana, kupata ndoa na Marioo, na inaonekana anataka kwa namna moja ama nyingine kuwa na lifestyle kama hawa wenzetu. Kwa hiyo ndio kitu wenzake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kuelewana kwao kumeonekana kuleta changamoto. Kwa back to the point, kwa nini PRICILA amebeba mtoto wa PAULA? Kwa nini? Kwanza kabisa ukitazama ni kwamba kwanza wanabadilishana mawazo, lakini pia inaonyesha wazi kabisa kwamba watoto wao ni kwamba wanaelewana au sio bana, wanabadilishana ideas na vitu kama hivyo, lakini pia yani inaonekana ni family friends between Marioo pamoja na Jux. Kwa inaonekana kuna familia ambayo kikweli inaonekana wako very close. Kwa hiyo tunaona mashabiki pia wamefurahi kuona wawili wao wakiwa pamoja, lakini pia kuna viswaswado ambao wanapenyeza maneno ya chuki kusema kwamba inawezekana PAULA kuna moja ama nyingine sio mtu mzuri, kwa hiyo anabidi awe makini au sio bana? Kwa hiyo tunaona anaitwa Auntie Prissy au sio bana? Auntie Prissy, na tunaona sasa hivi wamefungua channel yao ya YouTube PAULA pamoja na Kajala au sio bana? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaona ni kitu kizuri. Kwa kuna video nyingine ambayo tunaona Rakeem. Rakeem ni mdogo kwa AMARA. Kwa hiyo tunaona kuna wakati mwingine Rakeem alikuwa ni kama anasababisha changamoto kwa AMARA kwa sababu AMARA hapendi kukaa mbali na mama yake. Sasa mama yake ni superstar, kwa hiyo kiukweli AMARA ana wivu. Na tunaona kuna comment moja hapa, mmoja akasema kwamba AMARA na wivu kama PAULA. Au vipi bana? Hataki hata Marioo ashuti na mademu kwa raha. Yaani kuna wakati mwingine Marioo hata akiingia kazini pengine hata kushoot video tunaona ilikuwa ni changamoto sana, inaonekana hapendi, anaona kama mbona kama anaibiwa hivi au vipi? Dondosha maoni yako na subscribe.